Neno la Bwana.
Jamani, tumpe Yesu makofi mengine. Tunaweza tukamshangilia Yesu zaidi ya hapo. Tunaweza tukamshangilia tena zaidi ya hapo. Tunaweza tukampa makofi mengine zaidi ya haya. Tunaweza tukashangilia tena zaidi ya hapa. Hebu mpe Yesu makofi tu. Mpe Yesu heshima. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu. Hebu shangilia. Hebu shangilia. Shangilia kama Mpentekosti. Shangilia kama umepata moto. Hebu mpe Yesu makofi. Heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu, Yesu nakutolea. Heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu, Yesu nakutolea. Heshima, heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu, Bwana nakutolea. Heshima ya hali ya juu, Bwana wastahili. Ibada ya moyo wangu, Bwana nakutolea. Nakupenda, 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 nakupenda. Wastahili, wastahili.
Baba, unaweza ukasema neno moja tu jioni ya leo, na hilo neno hilo likanitoa hatua moja likanipeleka hatua nyingine. Unaweza ukalitumia neno lako jioni ya leo likayabadilisha maisha yangu yote. Unaweza ukalituma neno lako jioni ya leo likaniponya magonjwa yangu yote. Unaweza ukalituma neno lako jioni ya leo likaibadilisha historia yangu. Unaweza ukalituma neno lako jioni ya leo. Unaweza ukasema nami kupitia neno lako, ufahamu wangu, mawazo yangu, hisia zangu, fikra zangu, nafsi yangu vikakuhimidi wewe peke yako Bwana. Niko tayari kusikia, niko tayari kupokea lile utakalo nena nami. Bwana, sema na kanisa lako kwa sauti ya uwazi, kwa sauti inayoeleweka, katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako umenifunika. Mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako umenifunika. Moyo wangu huu tulu tulu umevalia ioka mbele zako. Mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako umenifunika. Haleluya. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako tena jioni ya leo. Mungu asemagi kwa maana nilifanya jana leo sifanyi. Mungu hayupo hivyo. Jana ni jana na leo anaweza kafanya jambo jipya. Wangapi wanaamini kwamba jioni ya leo kuna jambo jipya Bwana anataka afanye? Sema amen. Kabla tujaingia kwenye lile neno la Bwana, kuna maono ambayo Bwana amewapa viongozi wa kanisa la TAG Mwanza, manake viongozi wa sehemu, mwangalizi na kamati yake, na jimbo lenu hili zuri, jimbo hili la Mwanza Kusini. Kuna maono ambayo Mungu amewekeza ndani ya viongozi wenu, na mimi nimeona niwashirikishe kabla sijaenda kwenye neno la Bwana. Jambo la kwanza, viongozi wenu wana mzigo, wanatamani Mungu aachilie wito kwa watu miongoni mwenu watakaokuwa tayari kutumika kwenye umisheni. Jimbo la Mwanza, tumeona kwenye jimbo lenu kuna zaidi ya vijiji 200 na kitu ambavyo bado havijafikiwa, bado havijapandwa makanisa. Na atakayepanda ni nani? Ni missionary ambaye yuko hapa anasikia neno la jioni ya leo. Hebu kuwa sehemu ya watu watakaopeleka kanisa kwenye kijiji ambacho hakina kanisa.
Sema amen. Nimeeleweka jamani, eh? Haya ni maono ya viongozi wenu na lazima myakubali kwa sababu sio ya kwao, yametoka kwa Bwana. Amen. Kiongozi anakushirikisha, anakushirikisha kile cha Bwana. Unapokikubali unakuwa umemkubali Bwana. Jambo la pili, kwa hiyo kutokana na hali hiyo ya uhitaji, kuna vituo au makanisa 10 yako wazi kwenye jimbo hili hayana wachungaji. Kwa nini? Kizazi cha leo watu wanakataa kuingia shambani. Kuna watu wana wito. Unajua, katika watu waliosumbua kuingia kwenye uchungaji, mimi ni miongoni. Mimi nilisumbua. Yaani nilikuwa nikienda huku nakuta Mungu ananisubiria. Nikienda huku Mungu ananisubiria. Kwa hiyo mpaka ikafika mahali nikaamua kusalenda kwamba Baba, niko tayari. Jamani, mimi niwaambieni ukweli, katika kazi ambayo nilikuwa sitarajii na siwazi na sihitaji, ilikuwa kazi ya kuwa mchungaji. Maana hakuna kazi duniani kama kumchunga mwanadamu. Kazi kubwa kumchunga mwanadamu. Kuchunga ng'ombe, mbuzi ni rahisi. Mwanadamu ana akili, ana utashi, ana ufahamu. Mwingine anaweza akawa na akili kuliko wewe, alafu wewe ndio uwe mchungaji wake. Unafikiri ni kitu rahisi? Mtu ipo hivi, sikufichi, kuna watu Mungu amewabariki, wamezaliwa na akili, sio za darasani. Yaani nakuta ana akili, ana ufahamu. Yaani unapoleta jambo mbele yake, wewe unaona umewaza, kichwa kimeuma. Yeye unapoongea naye anaona ni kama mnadimba dimba. Sasa mtu wa namna hiyo umchunge, inatakiwa neema. Amen. Kwa hiyo kuna vituo 10 viko wazi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba hapa mwishoni tutaombea na hii, Mungu akaachilie neema ya wito kwenye jimbo letu la Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Kwa mfano sehemu ya Kwimbi Kusini au section ya Kwimbi Kusini kuna vituo 4. Kuna Shilima, kuna Kunguru, kuna Busore, kuna Nyamatara. Sehemu ya Usagara kuna Kolomije. Sehemu ya Misungwi kuna Mabuki. Sehemu ya Kwimba Kaskazini kuna Mlia, Kadash, Shushi na Mwambomba. Haya ni makanisa ambayo hayana wachungaji. Bwana aachilie wito ndani yetu, ndani ya waamini waliookoka. Haya makanisa yakapata watumishi wa Bwana waliopakwa mafuta. Na kama Mungu anaongea na wewe kwa habari ya wito, hebu muombe Mungu. Yamkini huu wito unaousikia unausikia kwa ajili ya panaitwa Mwabomba, panaitwa Mlia, panaitwa Kolomije, panaitwa Nyamatara. Yamkini huo wito unaopiga kelele ndani yako, unasikia mzigo. Yamkini huo mzigo Mungu anataka uende ukatumike hapo. Bwana akuongoze. Amen. Lakini jambo lingine, kila kanisa, huu ni mpango mkakati wa kitaifa. Kanisa lolote la Tanzania Assemblies of God, hata mimi kule jimboni ninakoongoza kama askofu wa jimbo, nimeweka mkakati kwenye makanisa yangu ndani ya jimbo. Kwa mfano mwaka huu jimbo letu la Ludewa linapanda makanisa 30 ndani ya mwaka huu. Tunapanda makanisa 30. Na hivi ninavyokuambia tumeshaanza. Na haya maono sio yetu, ni maono ya Mungu kupitia kanisa la nchi. Ili inapofika 2033 TAG tuwe na makanisa yasiyopungua 40,000 Tanzania hii. Na kufika mwaka 2033 TAG ndilo litakalokuwa kanisa kubwa Tanzania. Unaposema tu kanisa kubwa litakuwa TAG.
Kwa sababu tuna mpango mkakati unaoonyesha dira ya maendeleo ni wapi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana mpaka saa hizi siwezi nikaongea mengi, tuko online. TAG miaka ya nyuma ilikuwa ni kanisa ambalo ukiliweka kwenye makanisa nafasi ya 6 ya ngapi, lakini saa hizi Bwana ni mwema. Amen. Kwa hiyo kila kanisa lipande nini jamani? Kanisa. Lakini jambo la muhimu sana ambalo mimi nalisisitiza, utoaji wa sadaka za umisheni makanisani mwetu. Ili ni mimi na mimi nalisisitiza. Hii sadaka tunaichukuliaga ya kawaida. Sadaka hii ndio inayowatunza wachungaji wanaotumika kwenye mazingira magumu kama Somalia, kwenye zile nchi ambazo jina la Yesu hautakiwi kulitaja. Sasa sadaka yako ndio inayotunza ile familia ya mchungaji. Sadaka yako ndio inayofungua kanisa kwenye nchi ambazo uwezo kuhubiri kama tunavyohubiri hivi. Bwana Yesu asifiwe jamani, eh? Kwa hiyo hebu kuwa mwaminifu kwenye utoaji wa umisheni. Toa kwa kumaanisha, toa kwa furaha. Kuna kuaga na changizo, kuna kuaga na ile sadaka ya ahadi ya umisheni, na kuna sadaka ile inayoitwa sadaka ya umisheni ambayo tunaitoa mwisho wa mwezi. Sasa hii sadaka tatu ya changizo inatokana na maono ya mchungaji wa mahali pamoja, lakini hizi mbili kuna ahadi ya imani ya umisheni na hii sadaka ya mwisho wa mwezi. Hebu toa unamaanisha, maana ile sadaka unavyoitoa kama ilivyo kazi yake ni ya umisheni. Sadaka ya ujenzi itajenga jengo, sema amen. Sadaka ya nini itafanya hicho? Sadaka ya kongamano itaendesha kongamano. Sadaka ya umisheni itafanya umisheni. Na umisheni ni moyo wa Mungu. Maana mishenari wa kwanza kabla ya mishenari wote unaowasikia, mishenari wa kwanza ni Mungu mwenyewe aliyemtoa mwanaye wa pekee kuja duniani. Sasa na sisi umisheni tunawapeleka watu wengine mahali ambako mimi nisingeenda, anaenda mtu kwa niaba yangu na anahubiri na kuwa nimehubiri naye. Amen. Nimeeleweka jamani, eh? Kwa hiyo zingatia hayo mambo, zingatia sana. Lakini hii hapa ni agizo la uongozi wa section. Kila idara ifungue akaunti. Kila idara ndani ya sehemu hii ifungue nini jamani? Akaunti. Jamani, mjumbe hauawi. Ujumbe wangu umeishia hapo. Sasa nilete neno la Bwana. Amen. Haleluya. Wangapi tuko tayari kusikia neno? Jana tuliangalia kwa habari ya kuvuka mipaka. Leo tunaangalia kitu kingine. Sema amina. Leo tunaangalia kitu kingine. Tunarudi kwenye andiko letu lile la kwanza tuliloanza nalo kwenye kongamano hili. Nilisema hii mistari mingapi? Mitano. Tutaiangalia siku nyingine. Hiyo siku nyingine ndiyo leo. Tunaangalia ile mistari ambayo sikuigusia. Sema amina. Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Leo hii ndio mistari tutakayoiangalia. Ujumbe unasema kujaa Roho na kufurika. Kujaa Roho na kufurika. Haya mwinjilisti, soma. Nimekuona mwinjilisti, soma. Ezekiel 47:1 mpaka 5. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama,
Na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba,
maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba, chini ya kizingiti, chini ya kizingiti cha nyumba,
kwa njia ya mashariki,
kwa njia ya mashariki.
maana upande wa mbele wa nyumba
Maana upande wa mbele wa nyumba,
ulielekea upande wa mashariki,
hiyo nyumba ilikuwa inatazama upande wa mashariki,
nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba,
lakini maji yalitoka upande wa kuume wa nyumba. Upande wa kuume ni upande wa mamlaka.
upande wa kusini wa madhabahu.
Lakini kwenye madhabahu ulikuwa ni upande wa kusini wa madhabahu. Maana yake ile madhabahu ilikuwa na pande nne. Ilikuwa na pande ya mashariki, madhabahu kama madhabahu, magharibi, kaskazini na kusini. Lakini yale maji kwenye upande wa madhabahu ilikuwa kusini, lakini kwenye upande wa mamlaka ulikuwa kuume.
Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini,
Akanileta nje kwa upande wa mlango, upande wa kaskazini,
akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje,
akanizungusha. Yaani nikatokea kaskazini, lakini akanizungusha ili nikutane kule mashariki maji yanakoelekea. Endelea.
kwa njia yake iliyoelekea mashariki.
Kwa njia ile inayoelekea mashariki. Maana yake nilitokea kaskazini, akanizungusha ili anipeleke kule maji yanakoelekea.
Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume.
Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume,
Na alipotoka mtu yule
na mtu mmoja akatoka.
mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake
Yule mtu alikuwa na uzi mkononi mwake
kwenda masharikini,
kwenda masharikini,
akapima dhiraa 1000,
akapima zila 1000,
akanivusha maji yale,
akanivusha maji yale.
maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Maji yakafika kwenye viweko vya miguu. Viweko vya miguu ni hapa, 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 hapa ndio kwenye kiweko. Maji yakafika hapa. Endelea.
Amen. Kisha akapima dhiraa 1000,
Akapima tena zila zingine 1000,
akanivusha maji yale,
akanivusha maji yale.
maji yakafika mpaka magoti.
Maji ya mara ya pili yakafika kwenye magoti, ila ni maji yale yale.
Kisha akapima dhiraa 1000,
Akapima tena zila 1000.
akanivusha maji yakafika mpaka viuno.
Yale maji ya mara ya tatu yakafika kwenye viuno.
Kisha akapima dhiraa 1000,
Kisha akapima tena zila 1000,
yakawa mto nisioweza kuuvuka,
yakawa mto nisiyoweza kuvuka,
maana maji yamezidi,
maana maji yamezidi.
maji ya kuogelea,
Jamani, ni maji ya kuogelea.
mto usiovukika.
Hapo hapo mto. Asante mwinjilisti, safi sana. Wewe ni mwinjilisti kweli, umenisomea vizuri. Mwishoni ukawa ni mto usiovukika. Sema amina. Sasa hapa nazungumzia kujaa Roho Mtakatifu na kufurika. Kujaa Roho Mtakatifu na kufurika. Kufurika Roho Mtakatifu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na sisi kama kanisa la TAG tunaamini katika misingi 16 ya imani. Na msingi mmojawapo wa imani tunaouamini ni ubatizo katika Roho. Manake sisi wa Pentecost, ubatizo katika Roho ni msingi wa imani. Yaani manake imani yetu sisi imejengwa kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utofauti wetu na madhehebu mengine, utofauti wetu na dini, utofauti wetu na imani zingine sio majengo. Kuna dini zingine zina majengo kuliko ya kwetu.
Utofauti wetu na dini zingine sio mionekano yetu, maana wote tumevaa mwili kama walivyovaa wao. Utofauti wetu na madini nyingine sio uchumi na maendeleo, maana kuna dini zingine zina maendeleo kuliko sisi. Kinachotutofautisha sisi na dini zingine, kinachotutofautisha sisi na watu wa imani zingine, kinachotutofautisha sisi na watu wengine ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu tunakuwa tofauti na watu wengine. Sema amina kama unaelewa, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa tunaposema kujaa Roho Mtakatifu ni kubatizwa katika Roho. Na kubatizwa katika Roho maana yake kubatizwa katika Roho ni Mungu mwenyewe kuachilia, Mungu mwenyewe kuachilia uungu wake juu ya muamini. Tunaposema ubatizo wa kiroho au ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe anaachilia uungu wake, anaachilia uungu juu ya muamini. Sema amen. Sema amen. Sema amina tena. Kufurika, kujaa Roho Mtakatifu na kufurika ni kumruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yako. Mtu aliyefurika Roho ni yule ambaye amemruhusu Roho Mtakatifu, amempa nafasi Roho Mtakatifu, amemruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yake. Kuna watu wameokoka lakini bado hawajampa Roho Mtakatifu nafasi ya kutawala maisha yao. Kuna watu wanakuja kanisani lakini hawajampa bado Roho Mtakatifu lile eneo lake la kutawala. Wamejaa Roho Mtakatifu lakini wamebaki kuwa watawala wao. Wamejaa Roho Mtakatifu lakini wanataka kujiongoza wao, wanajiendesha wao. Lakini mtu aliyefurika ni yule ambaye anampa nafasi Roho Mtakatifu kumwendesha vile anataka Roho mwenyewe, sio vile ambavyo mtu yule anataka. Ndio maana mtu aliyejaa Roho kuna muda anaenda kinyume na matakwa yake, kuna muda anaenda kinyume na tamaa yake, kuna muda anaenda kinyume na kile anachokitaka, kuna muda anafanya kile ambacho Roho Mtakatifu anataka afanye, hata kama ye mwenyewe hataki kufanya. Yesu aliposema mtu akitaka kunifuata sharti ajikane nafsi na kisha afanye nini? Unafikiri kujikana nafsi ni nini? Kabla sijaenda mbali, kujikana nafsi ni nini? Mimi leo naanza kusema mimi sio Steven, ndio tafsiri yake? Hapana. Mimi nasema yaani mimi mwenyewe sijipendi. Unafikiri tafsiri yake? Hapana. Tafsiri ya kuikana nafsi maana yake ni kuwa tayari kwenda kinyume na kile kitu nafsi yako inataka, Mungu hataki. Maana yake sasa, hata kama nafsi yako inataka, unaiambia nafsi yangu, kwa ajili ya Mungu siendi hivi. Ndio kujikana. Amen. Yaani ni ile hali, sio nisemaje, mwili wako, tamaa ya mwili, fikra, mawazo yako, kuna kitu yanataka. Yaani kuna kitu yanatamani.
Mwili wako na akili na kila kitu kinakuwa kinataka, lakini kujikana, unawaambia mwili wako no kwa ajili ya Bwana. Unawaambia mwili wako hapana, ila ni kwa ajili ya Bwana. Ni kweli nafsi yangu inataka, lakini Bwana hataki. Sasa ili niwe na Bwana, nikubali nafsi yangu au nikatae, ndio ile kujikana. Maana kuna wengine walisoma vibaya. Unajua maandiko haya usipoyatafsiri vibaya, ukiyatafsiri vibaya unakosa jibu. Kuna watu fulani walisema ukiona jicho lako linatamani tamani ndikiwa ulingoe, wakang'oa, lakini bado tamaa zikabaki, ila macho ameng'oa. Wengine wakasema ukiona mkono wako umekukosesha kata, wakakata mikono, lakini bado wakawa hawana mikono, lakini bado wako vile vile. Yesu akasema ni bora uingie mbinguni ukiwa kipofu kuliko ukaingia jehanamu na macho yako mawili. Pale anachozungumza Yesu ni kwamba uwe na macho haya lakini yawe yamekufa wakati unayo, ila usitoe, maana yeye ndo aliyeweka. Sasa unatoa ili weje? Pale alikuwa anazungumza na jicho ambalo likiona vitu linafanya maamuzi. Anataka ubaki na hilo jicho, lakini likiwa kama halioni. Sio kama naeleweka? Sasa tunaposema kufurika, maana yake tunamruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yetu, ayaongoze maisha yetu. Yaani yeye ndio awe mwingi kuliko sisi, yeye ndio ajae kuliko sisi, yeye ndio atangulie kuliko sisi, yeye ndio akanyage kwanza kuliko sisi, yeye ndio aseme kuliko sisi, yeye ndio aamue kuliko sisi, yeye ndio atushauri kuliko sisi, yeye ndio atuongoze kuliko sisi. Sisi tuwe tayari kufanya kile ambacho yeye anataka tufanye. Sasa Ezekiel anaona kipawa cha Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho. Akiwa anaona hicho kipawa, anaona maji yanatoka madhabahuni upande wa kusini, upande wa kuume wa madhabahu. Anayaona yale maji yanapita kwenye kizingiti cha nyumba, yanapita kwenye mlango, yanaelekea mashariki. Alafu Ezekiel akiwa ndani ya lile hekalu, anachukuliwa ndani ya lile hekalu, anapelekwa kaskazini, kwenye upande wa kaskazini. Anapotoka upande wa kaskazini kwenye ile hekalu, anapelekwa kwenye lango la mashariki ambako ndiko maji yanakoelekea. Anapofika kwenye lango la mashariki, anaona kuna maji yaliyotoka upande wa kuume wa madhabahu yanapita chini ya vizingiti, yanaelekea upande wa mashariki. Ezekiel alipoona hivyo, akamuona mtu mmoja mkononi mwake ana uzi. Yale ni maono, na Jumatatu niliwaambia kwamba yule mtu aliyeshika uzi ambaye alikuwa anamuongoza Ezekiel, ile ilikuwa ni picha ya Kristo Yesu. Ile ilikuwa ni picha ya Yesu mwenyewe, yule aliyekuwa na uzi wa kupimia, aliyekuwa anapima viwango vya maji, aliyekuwa anapima ule mto, mwenye uwezo wa kupima mto alikuwa ni Kristo Yesu. Ezekiel anamuona yule mtu ameshika uzi mkononi mwake, anaelekea mashariki.
Ezekiel akiwa anamfuata yule mtu, Biblia inaniambia yule mtu mwenye uzi akayapima yale maji, yale maji yakafika kwenye viweko. Maji yalipofika kwenye viweko, Ezekiel akavushwa. Unajua nini nataka niongee? Ili andiko lina maana nyingi, lakini maana mojawapo, maji ya kwenye viweko vya mguu, maana yake ni kumpa nafasi Roho Mtakatifu, lakini humpi nafasi yote. Ni kukubali kuongozwa na Roho, lakini haumpi nafasi yake yote. Ndio maana maji yanaishia kwenye viweko. Na watu wengi hapa najua, kwa kuwa ninyi mnatoka kanda ya ziwa, mnajua nini maana ya maji, mnajua nini maana ya kina, mnajua nini maana ya kuogelea. Unajua maji yakiwa kwenye viweko vya mguu huwezi ukaogelea. Maji yakiwa kwenye viweko vya mguu hayawezi kukupeleka popote. Maji yakiwa kwenye viweko vya mguu unaweza ukawa unafanya michezo ndani ya hayo maji, maana yako ndani ya viweko vya mguu. Unaweza ukatoka na unaweza ukaingia, maana hayana kasi, hayana ile nguvu, hayana ile energy, hayana ile nguvu yanayojitosheleza. Maji ya kwenye viweko vya mguu ni maji ambayo mtoto mdogo anaweza akaingia na akatoka na yasimfanye chochote. Kama mnanielewa, hebu sema amina. Kabla sijaendelea, nikiwa hapo kwenye viweko vya mguu, mimi baba yangu mzazi kwa sasa alishatangulia, alishaenda, alishamaliza safari yake hapa duniani. Tumebaki sisi wengine na hii safari ya duniani. Baba yetu sisi aliweka marufuku watoto kuogelea. Yaani ilikuwa ni marufuku. Yaani baba alikuwa akisikia umeenda mtoni, akisikia ulikuwa kuogelea, yaani ulikuwa unachapwa. Jamani, unajua kuna kuchapa alafu kuna kuchapwa, alafu kuna kuchapika. Sasa sisi baba yetu alikuwa akikuchapa unachapika kweli kweli. Kwa hiyo sisi familia ya yule mzee tulikuwa tukiona maji, yaani tunaona maji ni adui yetu, tunayaogopa. Sasa siku moja nikiwa darasa la tatu nikasema huyu baba huyu kwanza ananiona nikienda mtoni ananiona, leo naenda bwana. Nikamwambia kaka yangu kabisa, baba mmoja, ila yeye mama yake ni mwingine. Baba yetu kabla hajaokoka alikuwa na wake wawili, ila wote ni watoto wa baba mmoja. Nikamwambia leo bwana twende mtoni. Baba mwenyewe hawezi kutuona na hakuna wa kutusemelea, tunaogaoga alafu tunawahi kunyumbani. Mimi yeye akaniambia mimi siendi. Mimi bwana nikaenda. Nilipofika kule mtoni nikakuta wenzangu nao soma nao darasa moja na wengine ni wafupi kuliko mimi. Yani mto ndo mto mkubwa, kina kirefu. Mto ule ni mto Songwe, ndio mpaka wa Malawi na Tanzania. Wenzangu anakimbia kwenye maji mengi, miguu juu, darasa moja. Nikasema haiwezekani, mimi hawa nishinde haiwezekani. Mimi nikasema sasa sianzi na pale, mimi naanza na kwenye kina kifupi kwanza ili nione balance. Kwa hiyo nikaenda kwenye maji mafupi. Sasa kwenye maji mafupi kule nikawa niko peke yangu wenyewe. Yaani mwingine anazama anaenda bukia kule. Yaani mimi natamani nikiwaona vile. Mwingine anazama unakuta yule kule wanakimbizana, wanawasa tushindane, wanashindana. Mimi kule kwenye maji mafupi niko peke yangu tu. Nafanya tifi. Mara niguse mchanga nipige hivi. Lakini sioni ile raha ya kuogelea. Hivi kuna watu wanajua kuogelea humu ndani? Mimi ile raha ya kuogelea siioni. Maana nipo kwenye maji kweli, lakini nimegusa mchanga. Nimegusa, nikipiga hivi vidole vinapiga udongo. Kwa hiyo sioni ile raha ya kuogelea. Wenzangu wananiambia njoo huku bwana. Naambia hapana.
Huko hapana. Kuna muda nikaanza kujaribu kwenda. Navyoenda maji yanaendelea kuongezeka. Yalipofika hapa nikarudi, nikarudi. Sasa nikaona raha ya kuogelea haipo. Nikaona raha ya kuwa kwenye maji haipo. Mimi nikatoka. Nikasimama tu pale ukingoni pale, karibu na mto, naangalia tu wenzangu wanavyopiga makasia yao. Sasa kumbe kaka bwana anakuja nyuma. Anakuja nyuma kakaangu. Mwenzake nimesimama pale, nimeloana tu na nawaangalia na watamani. Alafu nimesimama, huo ni mto, hapa ndio pana kina kirefu kuliko sehemu zingine. Mimi nawashangaa tu. Yeye akatoka nyuma kule, kanipiga teke hapa. Nikajikuta niko kwenye maji. Sasa kwenye maji pale mpaka leo sijawahi kusahau. Yalikuwa yananizamisha, yananiibua yenyewe. Yananizamisha, yananiibua yenyewe. Siwezi kutoka pale, natamani kutoka, nikaanza kupiga makelele, nakufa, lakini yananizamisha, yananiibua, yananizamisha. Haya ya hapa mimi nilikuwa nalukaluka tu. Nikiamua kutoka natoka, nikiamua kuingia naingia. Lakini haya sasa, haya ya kina kirefu haya, siwezi kuruka hivi tena. Siwezi kujitoa tena. Yenyewe ndio yanaamua nizame, ndio yanaamua nielekee wapi. Pale kaka mmoja anaitwa Stewart, sijawahi kumsahau. Yule kaka alinichukulia kama mdogo wake. Muda huo kakaangu mwenyewe hata kuogelea hajui. Kwa hiyo naye anashangaa, hey, mdogo wangu anakufa. Na yeye hawezi kusaidia. Kwa hiyo ndo akatoka kule wataalamu wanaojua kuogelea. Wakaja kunitoa pale. Kunitoa pale nimekunywa maji mengi kuliko ambayo niliwahi kunywa. Na sijanywa kwa hiari yangu, nimekunywa kwa lazima. Kuna naomba kikombe kimoja cha maji, lakini pale ilikuwa sio kikombe kimoja tena. Yaani unakunywa mto unavyotaka unywe. Niliingia sina kitambi kwenye mto. Ndani ya muda mfupi kitambi kikatoka. Na mimi nakiona kabisa, ila ni maji yamejaa. Wale wenzangu wengine wakawa wanacheka. Nakumbuka mpaka leo, mmoja akachukua mchanga akasema hakuna namna nyingine, jikaze, tunapiga tumbo ili utapike maji. Mchanga akapiga tumbo langu nikatapika, piga tumbo langu nikatapika. Mmoja akachukua kidole chake akaniweka ili maji yote yaishe, nikatapika. Sasa nikiwa njiani nikawa nasema, kaka huyu muuaji, lile teke lile lilikuwa la kuniua, na mimi naenda nyumbani leo, naenda kumsemelea kwa baba. Tasema tu bora tukapigwe wote nyumbani fimbo, ijulikane wote tunaenda mtoni, lakini wakatandike. Fika nyumbani nikamwambia baba yote aliyotupata huko mtoni. Baba akamchapa kaka yangu, mimi akanisamehe. Ila akaniambia nisije nikakusikia tena unaenda mtoni. Kwa hiyo mimi nimekuja kujua kuogelea nikiwa darasa la 7, baba alishakufa. Maana saa wakunichapa hayupo, wakunikataza hayupo. Lakini nilipojifunza kuogelea nilijua raha ya kuogelea. Unajua maji ya kwenye viweko ni maji ambayo wewe unajiamlia. Mkristo ambaye kiwango chako cha Roho Mtakatifu kipo kwenye viweko ni yule Mkristo ambaye unatamani wokovu lakini bado unatamani duniani. Na unaweza ukakaa kwenye wokovu na unaweza ukakaa duniani na hauoni utofauti wowote, maana ni maji ya viweko. Si kama naeleweka nachohubiri. Maji yakiwa chini ya viweko ni rahisi ukaishi maisha leo ya ushindi, kesho ukaishi maisha ya kushindwa.
Wale wanaojua kuogelea wanaweza wakawa wanaelewa anachosema. Maji ya umu unaweza ukaingia ukatoka, unaingia unatoka. Leo paroko, leo mtakatifu, leo nani, kesho ha. Maji yakifika kwenye magoti bado unaweza ukatoka, bado unaweza ukaingia, ila ni tofauti na yale ya kwenye viweko. Maji yakifika kwenye viuno unaweza ukatoka, hata kama kutoka kwenyewe, lakini si kama yule wa kwenye viweko. Maana haya maji hapa yanataka pia utaalamu wake. Kuna wengine anaweza akakubeba. Sema amina. Maji haya unaweza ukaingia, lakini kutoka kwake ukawa kwa shida. Sasa Ezekiel anaona kiwango cha 4. Unajua, naomba unielewe, hakuna kipimo kinachosema hapa ni mwisho mtu kujaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatolewi kwa kipimo, naomba unielewe. Na hakuna kiwango kinachoonyesha mtu huyu amejaa Roho Mtakatifu hahitaji tena. Hicho kiwango hakipo. Hata kama unanena kwa lugha siku 3 mfululizo, hata kama unanena kwa lugha siku 5 mfululizo, nani stop. Hata kama pepo wanakutii, hata kama wafu wanafufuka ukitamka jina la Yesu, hata kama ukoma unakimbia ukitamka jina la Yesu. Lakini nataka nikwambie, hakuna kipimo kinachosema imetosha, wewe umejaa Roho Mtakatifu inatosha. Kipimo hicho hakipo, kwa sababu ya neno hili ya kwamba Roho Mtakatifu ni maji ya kuzidi, ni mto usiovukika. Kuna kiwango ukifika, nataka nikwambie mpendwa, maisha yako yanabadilika, mtazamo wako unabadilika, mwenendo wako unabadilika, njia zako zinabadilika, hata kuongea kwako kunabadilika. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa umeokoka, lakini unaongea kama ilivyokuwa zamani. Yaani hakuna utofauti wa kipindi ulichokuwa umeokoka na kipindi ambacho umeokoka. Yaani hakuna different yoyote ambayo mtu anaweza kuiona baada ya wewe kuokoka. Lakini kitu kinachoweza kikapelekea watu wakaona utofauti wako na ile zama za zamani ambazo Mungu alikuwa hazioni kwenye maisha yako, kitu ambacho kinaweza kupelekea watu wakaona ule uhai wa kiroho ni nguvu ya Roho, ni kiwango cha Roho, ni nafasi ya Roho uliompa kwenye maisha yako. Ezekieli alikuwa anaona yale maji yanayotoka chini ya kizingiti cha mlango, anaona yanafika kwenye viweko, lakini akamfuata yule mtu anayepima yale maji. Alipomfuata yule mtu na alipofuata ule mto unakoelekea, maji yale yale yaliyofika kwenye viweko yakafika kwenye magoti. Akamfuata tena yule mtu aliyeshika uzi, na akafuata ule mto unakoelekea, maji yakafika kwenye magoti. Akamfuata tena yule mtu mwenye uzi wa kupimia, maji yale yale yakafika kwenye viuno. Akamfuata tena yule mwenye uzi, na akifuata ule mto unakoelekea, akakuta yale maji umekuwa mto, maji ya kuzidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Hapo nataka niseme nini? Unajua, maji yakizidi, maji yakituzidi, tabia zetu za mwilini zinaondolewa, tabia zetu
Zile ambazo hazimpendezi Bwana zinaondolewa. Maji yakizidi, maji yakizidi. Ezekiel anasema maji ya kuzidi, mto wa kuogelea, tena mto usiovukika. Nataka nikwambie, Ezekiel angeishia pale kwenye viweko, asingeona matendo makuu ya ule mto. Ezekiel angeishia kwenye viweko vya miguu, asingeona zile ajabu za ule mto. Ezekiel aliendelea kuufuata ule mto, na kadiri alipoendelea kuufuata alikuwa anakuta viwango vya mto vinaongezeka, vinatoka kwenye magoti vinakuja kiunoni, vinatoka kiunoni vinakuja kuwa maji ya kuzidi yanayompita Ezekiel. Ezekiel anaona ubatizo katika Roho. Nami jioni ya leo ninaongea na mtu mmoja. Jioni ya leo ninaongea na mtu mmoja aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakuombea neema utembee kwenye hivyo viwango vya maji kuzidi, utembee kwenye viwango vya maji kuzidi, uondoke kwenye magoti, uondoke viwango vya viweko, uondoke kwenye viwango vya viuno. Unaweza usinielewe. Unajua mtu aliyejaa Roho, mtu aliyejaa Roho, mtu aliyefurika Roho, Biblia inamfananisha na upepo. Biblia inamfananisha na upepo, maana maandiko yanasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Na maandiko yananiambia ya kwamba mtu aliyezaliwa kwa Roho ni kama upepo. Upepo haujui utokako na hautajua uendako. Upepo utasikia sauti yake, lakini haujui umetoka wapi na haujui unaenda wapi. Upepo hauzuilike, upepo hauwezi ukauzuia. Binti aliyejaa Roho ni kama upepo, hata akizuiwa anapenya pasipopenyeka. Kijana aliyejaa Roho ni kama upepo, mwanamke aliyejaa Roho ni kama upepo, anavuma apendako yeye. Akisema naenda mashariki, hakuna wa kuzuia mashariki. Akisema naenda magharibi, hakuna wa kuzuia magharibi. Akisema naenda kaskazini, hakuna wa kuzuia kaskazini. Akisema naenda magharibi, hakuna wa kuzuia magharibi. Ninakuombea neema kwenye semina hii, kwenye kongamano hii, viwango vya kuzidi, maji ya kuzidi, mto wa kuogelea, vile viwango ambavyo vinapita kawaida ya wanadamu vikupate.
Sema amen. Yaani unajua naongea na mtu mmoja hapa. Njoo nikwambie mpendwa, unaweza usinielewe, lakini naomba unisikilize. Hata kama hutanielewa leo, kuna siku moja utayaelewa haya maneno nayoongea. Unajua vile tulivyo leo ni kwa sababu ya viwango tulivyo navyo. Ile namna ulivyo leo ni ile kiwango cha roho. Ni ile kiwango cha roho. Nimesema unaweza usinielewe, lakini naomba haya maneno utanielewa. Yaani hata pale unaposema mimi nimeshindwa, natamani kuishi maisha ya ushindi, lakini nimejaribu, nimeshindwa. Nimekuwa na hiyo nia toka ndani, nimekuwa na hiyo shauku kwamba sitaki kumkosea Mungu. Nimekuwa na hiyo kiu, natamani niishi maisha ya kumpendeza Mungu kama Yusufu. Natamani na mimi, maandiko yanasema Yesu alivaa mwili kama mimi.
lakini hakutenda dhambi. Yusufu aliishinda dhambi. Paulo alimpendeza Mungu mpaka inafika siku anakaribia kuondoka, anasema, anamwambia kijana wake Timotheo, anamwambia kijana wangu, kama imani, kama mwendo nimeumaliza, yaani kama vita nimevipiga vizuri, na imani imeilinda. Yale ni maneno ya komando mmoja aliyekuwa amempa nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaufisha mwili wa Paulo, alafu akaufufua mwili wa Kristo ndani ya Paulo. Paulo anaposema leo, nashangaaga sana kwenye misiba. Misiba ya leo naishangaa sana. Sasa hivi kila mtu akifa huku mgongoni, kila mtu anaandika mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, vita nimevipiga vizuri. Lakini hawajajua aliyekuwa anasema maneno hayo ni nani, na alisema akiwa wapi, na alisema akiwa na maisha gani. Njoo nikwambie, Paulo wakati anasema hayo maneno alikuwa gerezani, amefungwa ndani ya gereza. Nielewe, alikuwa amefungwa ndani ya gereza, amefungwa kwa ajili ya Injili. Yupo Roman Empire, amefungwa. Anamwandikia mwanaye wa kiroho waraka unaoitwa Timotheo. Anamwandikia mwanaye waraka, anamwambia maneno ya mwisho ili mwanaye asije akakengeuka kama kina Himeneo, kama wale wengine waliomwacha Paulo. Maana alimuona Timotheo ni kijana anayeelekea uchaji, ni kijana anayempenda Mungu. Sasa akawa anamwandikia ule waraka, lengo lake ni kumtia moyo Timotheo, lakini na kumwandaa Timotheo awe mchungaji sahihi, awe mtumishi wa kweli. Anaandika ule waraka akiwa gerezani, na tayari ameshaambiwa kwamba muda wake wa kunyongwa umefika. Ndio maana anaanza anasema, saa yangu ya kumiminwa kwangu imefika. Anaongea akiwa mbele ya mashine, anaandika akiwa mbele ya kifo, anaandika akiwa mbele ya kile kinachokuja kumkata. Anamwambia, kijana wangu nisikie, kama imani nimeilinda, kama mwendo nimeumaliza, na kama vita nimevipiga vizuri, sasa ninaisubiri taji yangu, ninaisubiri taji iliyoandaliwa, maana tayari taji ilishaandaliwa kwa ajili yangu. Hivyo ninakutia moyo uwe askari mwema atakayevipiga vita vyake vizuri. Lakini Paulo alikuwa na ujasiri wa kuyaandika maneno hayo kwa sababu ya kiwango cha Roho Mtakatifu kilichotembea na maisha yake. Ninaongea na mtu mmoja, Baba yangu wa mbinguni akusaidie. Unaweza ukajiona we ni wa kawaida kawaida, unaweza ukajiona dhambi fulani imekushinda, unaweza ukaona kuna mahali umeshindwa. Nataka nikwambie ni kweli umeshindwa wewe, lakini Roho Mtakatifu hajashindwa. Ni kweli wewe imekuwa ni kubwa kwako, lakini kwa Roho Mtakatifu hiyo ni ndogo. Wewe jiachilie kwa Roho, wewe jiachilie kwa Roho, ufuate ule mto unakoenda, ufuate ule mto unakoenda, fuata mto unakoenda. Sema amina,
Sema amen. Njoo nikwambie kitu. Unaweza kuishi maisha ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaishi kama ukijaa Roho. Roho anapojaa vizuri, Hadi mawazo yetu yanabadilishwa. Roho Mtakatifu anapokuwa mwingi kuliko sisi, tabia zetu zinakufa, tabia zake zinazaliwa ndani yetu. Roho Mtakatifu anapopata nafasi ya kutosha ndani yetu, yale ambayo tulikuwa tunasema hatuwezi, tunakuwa tunaweza. Roho Mtakatifu anapokuwa mwingi sana kwenye maisha yetu, nataka nikwambie, yale maisha ambayo ulikuwa unatamani uyaishi ndani ya Kristo, utayaishi yale yale na zaidi ya yale. Unajua sisi wote hapa tumeokoka. Najua humu ndani kila mtu anatamani kumpendeza Mungu. Najua hilo. Kuna mtu mmoja alitenda dhambi. Watu fulani wakamuita. Wakamwambia, wewe kuanzia leo hufai hapa. Hufai. Wewe mchafu. Wakamwambia maneno magumu. Yule mtu wakati wanamwambia alikuwa analia tu. Analia. Alipokuja alikuwa analia. Wanamwambia analia. Wakamjaji. Wakati anaondoka mlangoni, Roho wa Mungu akawa anaugua ndani yangu. Akanambia, Steven, mfuate yule pale. Yule ni mtumishi wangu. Yale maisha ye mwenyewe hayapendi kabisa. Ye mwenyewe hayataki. Lakini ile tabia imemzidi yeye. Nikamfuata. Nikamwambia samahani. Nikamwambia unajua Mungu anakupenda sana. Nikasema unajua Mungu anakuwazia mema sana. Unajua bado Mungu hakutazami kama sisi tunavyokutazama wewe. Akawa analia. Akaniambia, mchungaji, naomba nikwambie ukweli. Nimefunga zaidi ya siku 30, nimefunga tatu kavu, nimefunga na kufunga na maombi yote na mikesha yote, lakini eneo hili nilishashindwa. Ila na mimi natamani kuishi maisha kama ya watakatifu wengine. Nimeshindwa. Ila nampenda Mungu. Hakuna mahali sijaenda. Nimefunga sana, nimeomba sana, nimekesha sana, nimeombewa sana. Tabia hii mimi nimeshindwa. Nikamwambia, sikia, wewe umeshindwa, lakini tuna sehemu moja ya kukata rufaa leo. Na hii rufaa huwa inakatiwa kwa Roho Mtakatifu, maana yeye ndio jaji wa rufaa zote zilizoshindikana duniani na mbinguni, kuzimu kote. Hebu njoo tukate rufaa. Nikamkumbatia, tukaomba, tunalia. Nikavaa viatu vyake, nikachukua nafasi yake ndio yangu. Nikarudi nyumbani, nikatafakari usiku ule. Siku ya pili yake tukakutana, tukatengeneza binding ya maombi. Tukawa tunasimamia Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, alafu utageuzwa kuwa mtu mwingine. Yaani yule yule, sio kwamba hebu elewa, yani unajua hii maana tunaichanganya. Anaposema Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu,
Mwingine. Maana yake ni nini? Ni wewe huyo huyo. Yaani ni wewe kabisa. Lakini Roho atakavyokuja atakubadilisha. Utakuwa kama mtu mwingine ambaye hajawahi kuwa hapo. Tukasimamia hapo. Hivi ninavyoongea leo, jamaa anapiga gombo la Injili. Huwa tukikutana naye kwenye mikutano ya Injili tukihubiri naye, mkutano unakuwa hautoshi. Na Mungu anamtumia. Tena wakati mwingine naongea ukweli, Mungu anamtumia. Mungu anamtumia kuliko mimi, kuliko, yani Mungu anamtumia kuliko kawaida. Lakini sio kwamba ndio yule yule ambaye alikatiwa tamaa. Roho Mtakatifu akizidi, kila kitu kinabadilika. Amen. Jamani, naeleweka? Naeleweka? Maji ya kuzidi. Maji ya kuzidi. Maji ya kuzidi. Jioni ya leo, maji ya kuzidi. Maji ya kuzidi. Mto usiovukika. Maji ya kuogelea. Viwango vile vikubwa vya Roho. Viwango vikubwa vya mafunuo. Viwango vikubwa vya upako. Viwango vikubwa vya mamlaka. Viwango vikubwa vya utisho. Viwango vikubwa vya kutembea na Bwana. Viwango vya miujiza. Unataka ujue siri iliyoko kwenye maji mengi. Maji ya kuzidi. Maji yakikuzidi haujipeleki mwenyewe tena. Maji yakikuzidi haujiongozi mwenyewe tena. Maji yakikuzidi huwezi ukajiamulia mwenyewe tena. Maji yakikuzidi yanakupeleka kule yanakwenda. Maji yakikuzidi yanakupeleka kule yanakwenda yenyewe. Unajua Roho wa Bwana akijaa kwa wingi ndani yetu, akifurika Roho Mtakatifu, chemichemi za mito ya maji zikitoka ndani yetu, Yesu alisema zitabubujikia uzima wa milele. Ndio maana Yesu akasema kila onaye kiu na aje kwangu, maana kwangu kuna maji yaliyo hai, na mito ya maji iliyo hai itatoka ndani ya huyo mtu. Nataka nikwambie mpendwa, Ezekieli aliufuata ule mto, aliufuata ule mto. Alipoufuata aliona maajabu, aliona ishara, aliona miujiza. Kizazi cha leo, iko wapi ile miujiza ya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume? Ziko wapi zile ishara ambazo Bwana aliwatumia kina Petro, aliwatumia kina Filipo, aliwatumia kina Stefano, aliwatumia kina Paulo, aliwatumia kina Yohana? Unajua wenzetu wale walikuwa wanadamu kama sisi. Wakina Petro walikuwa ni watu kama wewe, walikuwa ni wanadamu kabisa, waliozaliwa na mwanamke, waliotambaa, walionyonya, waliosimama, waliojifunza kutembea. Tena walikuwa wavuvi, wengine walikuwa watoza ushuru, wengine walikuwa watu wa kutoza kodi, wengine walikuwa watu wa dini, wengine walikuwa wale kina Zakayo. Naomba unielewe, walikuwa ni wanadamu kama mimi, walikuwa ni wanadamu kama wewe, lakini Biblia inaniambia hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Ghafla uvumi na upepo utokao juu ukaijaza ile nyumba waliokuwemo kina Petro, wale wale waliomkana Yesu, waliosema hatumjui, nguvu zikawashukia, wakajaa Roho. Biblia inaniambia wakanena kwa lugha mpya kama Roho
Aliyowajalia kutamka. Biblia inaniambia ile sura ya pili, walijaa nguvu, walijaa Roho. Sura ile ya tatu, Biblia inasema Petro na Yohana walipokuwa anakwea saa 9, saa ya kusali, wakafika kwenye mlango mzuri wa hekalu, wakamkuta kiwete ambaye alikuwa amewekwa mlangoni ili aombe sadaka kwao. Na naomba nikwambie maneno haya, yule kiwete alikuwa anawafahamu kina Petro, maana kina Petro wamezaliwa mji ule ule, wamekulia mji ule ule, walikuwa wanajulikana na wao wenyewe pia walikuwa wanajua yule kiwete amezaliwa tangu tumboni mwa mama yake, ana miaka zaidi ya 40 bado ni kiwete. Lakini walipojaa Roho, hata kama walijua historia ya yule kiwete, hata kama walikuwa wanamuona kila siku, lakini walipojaa Roho, yule kiwete akawakazia macho akitaka kitu kutoka kwao. Petro akamwambia kiwete, sikia, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, ila nilicho nacho leo ndicho nikupacho. Nilicho nacho leo, nina kitu zaidi ya pesa, nina kitu zaidi ya dhahabu. Akamwambia, simama kwa jina la Yesu uende. Yule kiwete akawa anashangaa shangaa. Unajua ile kiwete alikuwa elewi elewi. Petro akasema, wewe wenzako hapa tumejaa Roho na tumefurika, maji ni ya kuzidi hapa, yote yanawezekana. Akamshika mkono akamuinua. Yule kiwete akaona nguvu zinaingia kwenye miguu yake, nguvu zinaingia kwenye vifundo vya miguu. Yule kiwete akasimama. Yule kiwete akaanza kuingia hekaluni, yuko na Petro, yuko na Yohana, wanaingia hekaluni, huko analukaluka, huko anamsifu Bwana. Na wale watu wote walipomuona wakakumbuka ni yule kiwete aliyekuweko mlangoni miaka yote, lakini leo ameinuka. Huo ni muujiza wa kwanza ambao Petro anaufanya baada ya Roho. Wewe si mtu wa kawaida. Ukijaa Roho Mtakatifu utainua visivyoinuka, utabadilisha visivyobadilika, utaleta matokeo mahali pasipo na matokeo. Ninakuombea neema za Bwana jioni ya leo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Bwana, pokea mamlaka ya Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka, Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza ule mstari wa 4, akasema Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache msitoke Yerusalemu mpaka mtakapobatizwa katika Roho. Ingojeni ahadi ya Baba. Halafu mstari wa 8 anawaambia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi, katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Watu watakapowaona watakuwa wameniona mimi. Wagonjwa wakiwaona watakuwa wameniona mimi. Waliofungwa na mapepo wakiwaona watakuwa wameniona mimi. Walionewa na shetani wakiwaona watakuwa wameniona mimi. Ndio maana ya kuwa shahidi. Anasema mtakuwa mashahidi wangu, yani mkionekana ninyi, nimeonekana mimi. Watu wakiwaona ninyi, wameona matendo yangu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, uvikwe nguvu za Roho. Usiwe mtu wa kawaida, uvikwe nguvu za Roho. Usiwe Mkristo wa kawaida, usiwe Mkristo jina, usiwe tu mTAG, maana UTAG hautakusaidia chochote. Kinachohitajika kwenye maisha yako, jaa nguvu za Bwana, jaa nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Roho kwenye maisha yako, pokea kipawa alikarabasia, Pokea nguvu zibadilishe maisha yako. Pokea uwezo ubadilishe maisha yako. Pokea ahadi ya Baba ibadilishe kufikiri kwako. Pokea neema ya Bwana ibadilishe mtazamo wako. Pokea Ramaria rabusia riarabarika rabusia. Pokea nguvu, pokea, pokea nguvu, pokea, pokea kipawa, pokea nguvu ya Mungu, pokea.
Simama kwa miguu yako. Haya mariari riereboriari rieboriari. Oh, nifanye kama wewe unifinya nifinya ange. Njoo mbele, wakini tazama wakuone wewe unifinya. Leo tunaombea tu ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaombea tu ujazo wa Roho Mtakatifu, na wengi mtaponywa. Unifinyange. Kama unaujua wimbo huu, imba unamaanisha. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utazalau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utazalau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu
Yanda baba, yanda Maria maseke. Endelea kuomba tu. Wala usimwangalie mtu. Yanda Maria nabo. Yesu kwa Yesu anatembea. Yesu anatembea. Yesu anatembea. Yesu anatembea. Yanda baba, yanda baba, yanda baba. Endelea tu kuomba. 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 Endelea kuomba. Kuna watu tayari. Watu wanafurika. Watu wanafurika. Watu wanafurika. Watu wanafurika. Watu wanafurika. Watu wanafurika. Yanda baba. Yanda baba. Yanda baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya giza, toka ndani ya mwili. Toka, toka, toka. Toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu. Ewe vifungo achia. Achia maisha ya mwanamke huyu. Haraka, achia. Kwa damu ya Yesu. Achia haraka. Yanda baba baba. Yanda baba baba. Ya cha cha cha. Cha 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 cha. Cha ro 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 cha. Cha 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 cha. Cha cha cha. Cha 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 cha. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha cha cha. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha ro. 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 Cha cha cha. Cha cha cha. Cha cha cha. Cha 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 ro cha. Cha ro cha. Cha ro cha. Yanda ba ba ba. Cha ro cha. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha cha cha. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha cha cha. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Cha ro cha. Cha. Cha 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 tena. Cha nguvu. Cha nguvu. Cha nguvu. Cha nguvu. Cha nguvu. Cha nguvu. Ay ay ay. Ay ay. Ay ay ay. Cha ro. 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 Cha. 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 Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay. Ay ay ay. Cha. Cha. Cha, endelea kumwombea. Endelea kumwombea. Yanda baba. Yanda baba. Yanda baba. Cha. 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 Lina. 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 Cha cha. Cha cha cha. Cha cha cha. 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 Shiraba. Shiraba. Cha cha. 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 Kulika. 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 Cha. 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 Yada. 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 Cha. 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 Rika. Rika. Cha cha cha. Cha. Cha cha cha. Cha cha cha. Cha cha. Cha cha. Randa baba. Randa baba. Shika mkono. Yada baba. Ay ay ay. Ay ay ay. Cha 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 cha. Cha cha cha. Cha cha. Yada baba.
Yes. Ja, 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 ja. Shatara, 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 yadabasi, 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 ja, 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 ay, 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 yadabasi, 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 yadababa, yadababa, yadababa.
Tulia, kanambia, ewe mwana, usilie lie tena, ninajua shida zako nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia, ewe mwanangu, usilie lie tena, ninajua shida zako nitazitatua. Mimi bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Nina historia, nina historia maalum, wewe ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu, Yesu, nina historia ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nahitaji, niongoze nifike salama, Mungu wangu uniongoze. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate. Kuna kitu kinaendelea bali mbele zako, e Mungu, e Mungu, e Mungu. Hebu mshukuru Bwana tu kwa mambo yote. Mshukuru tu Bwana. Mwambie tu Bwana asante. Hebu mwambie Yesu asante tu.
Hebu mshukuru Bwana, mshukuru. Mshukuru tu, mshukuru. Kuna mambo makubwa yameendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hebu mshukuru. Hebu mshukuru. Mshukuru kama mnaweza. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu mpenzi wangu asante Yesu. Rafiki wa kweli. Ora baba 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 baba. Shindara baba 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 baba. Ay, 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 ay. Mwambie Yesu asante. Mchungaji anapokuja hapa mbele, hebu mpe Yesu makofi. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Haleluya. Imba sasa tena.
Yesu asiyebadilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu wa mbinguni asiyebadilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Shika la sadaka yako. Shika la sadaka yako. Oh, nimempata asiyebadilika. Huyu Yesu wewe hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Haleluya.
Yesu asiyebadilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Haleluya.
Nimempata
Shika sadaka yako. Njoo mtolee Bwana.
Yesu
Twende. Asiyebadilika.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika.
Asiyebadilika.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika.
Asiyebadilika.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika.
Asiyebadilika.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika.
Asiyebadilika.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika.
Asiyebadilika.
Yesu peke yake.
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika. Asiyebadilika. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Asiyebadilika. Yesu peke yake.
Amen. Tuna Yesu asiyebadilika, mtenda miujiza, mtenda maajabu. Amefanya, hajafanya, ametembea.